Kuwa wa kwanza ni hatua muhimu katika baadhi ya vitu, lakini kuendelea kuwa namba moja ndiyo changamoto yetu kubwa zaidi. So we need to continue being the leader and playing the leading position, especially on product innovations. We need to do that. Sasa lazima tujitahidi sana kama washiriki kuhakikisha kwamba tunawashauri wafanyabiashara wapate kujua manufaa halisi ya soko la hisa, wajue manufaa halisi ya kwenda kuuza hisa zao, na waone ubora wa kuuza hisa kwamba unaenda kuleta manufaa makubwa ya usimamizi na uendeshaji wa makampuni yao unapokuwa na wanahisa wengi kuliko kuwa na kampuni ambayo inamilikiwa na familia. Na kuwa pia tuna madhara ambayo tumeona, una kampuni inamilikiwa na familia, baadaye wewe ukishafariki na kampuni nayo inayumba, kwa sababu governance inakuwa haiko imara. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa ajili ya wadau ambao tunatakiwa tukuze uwekezaji mkubwa kwenye soko la hisa na kwa kuwaelewesha watu ili tuweze kuwavutia. Lakini pia serikali na sisi ni wadau. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunaleta taasisi nyingi kadri tuwezavyo ziweze kuwa listed katika soko la hisa. Nafikiri mwaka huu hatutakuwa active sana kwa sababu tunamalizia mipango yetu ya ndani. Tulishafanya ripoti yetu ya ndani, tumechukua mkandarasi kwa maana kwamba consultant, ili nao waweze kutusaidia kufanya evaluation na analysis ya kile tunachokiona. Na katika hiyo analysis tunajaribu kujipanga kuangalia vitu vitatu kama vinne. Ya kwanza ni taasisi zipi na kwa muda gani tunataka tuzipeleke kwenye soko la hisa.
Tunakwenda kuzindua ushirikiano kati ya Soko la Hisa la Dar es Salaam na TCB. Tunakushukuru sana wewe ukweli kuweza kujumuika nasi. Tunatambua kwamba uko kwenye kipindi ambacho kuna majukumu mengi, umekwisha anza matayarisho ya mipango na budget, lakini umeweza kuwa pamoja nasi. Kipekee kabisa tunakushukuru kwa maana unapokuja hapa, ndugu mgeni rasmi, unaendelea kulifanya soko letu imani iongezeke, lakini vile vile kulipa mvuto zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana jamani, tumpigie makofi mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, masoko ya mitaji Tanzania yako imara na yanaendelea kukua na yameendelea kuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Ndugu mkurugenzi mtendaji wa benki ya TCB amesema benki ya TCB imekuwa ni benki ya kwanza kwenye maeneo mengi. Sasa kwenye masoko ya mitaji vile vile kumekuwa kuna bidhaa nyingi ambazo zimeweka alama kubwa katika masoko ya mitaji ulimwenguni. Mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, masoko ya mitaji Tanzania yameweka alama 7 ambazo zimekuwa za kwanza Afrika. Alama hizi ni pamoja na kuwa na hati fungani ya kwanza ya kijani ambayo imetolewa na benki, lakini tumekuwa na hati fungani yenye mguso na matokeo chanya kwa wanawake, yani gender bond, lakini tumekuwa na hati fungani ya kwanza yenye matokeo chanya kwenye jamii, social bond, na tumekuwa na hati fungani ambayo imetolewa na taasisi ya umma Afrika. Ndio taasisi pekee ambayo imetoa hati fungani ambayo inatolewa na taasisi ya umma. Na hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza ofisi yako kwa kuweza kulisimamia na kuweza kuweka alama hii nchini.
Tuwashukuru DSE kwa kutupa fursa hii ya kuwa benki ya kwanza kuingia mashirikiano haya, na nadhani hiki kinaonyesha kwamba na ni mwendelezo wa benki yetu ya TCB Kuwa kiongozi na kinara katika ubunifu na kuja na bidhaa mbalimbali ambazo zinaenda kugusa moja kwa moja Watanzania. Labda kwa ufupi tu niwakumbushe TCB ndio benki ya kwanza kuja na huduma ya mikopo kwa wastaafu, na mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi ya trilioni 1. Benki ya kwanza. TCB pia ilikuwa ni benki ya kwanza kuja na mobile lending. Mnaikumbuka Songesha. Na tulishatoa bilioni 500 mpaka ile product inaenda sehemu nyingine. TCB tulikuwa benki ya kwanza kuja na ushirikiano na makampuni ya simu na kuja na huduma ya kikoba kiganjani, na mpaka sasa miamala ile ambayo imefanyika kwenye kutoa trilioni 1, kwenye kuweka trilioni 1, na tumegusa vikundi 500,000 mpaka sasa hivi, na tumegusa Watanzania milioni 5. TCB tumekuwa benki ya kwanza kushirikiana na wenzetu wa SGR. Yale makusanyo yote ya nauli yote yanafanyika kwenye mifumo pia ya TCB, na mpaka sasa zimekusanywa bilioni 44. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa DSE kutupa fursa hii kuwa benki ya kwanza ambayo itamwezesha sasa Mtanzania kufanya miamala ya uwekezaji, za kuuza au kununua kupitia kiganja chako. Na ili kufanya hivyo tumehakikisha pia kwamba tunamrahisishia Mtanzania ya namna ya kuwa na account. Sasa hivi kuwa na account TCB unahitaji tu kuwa na namba ya NIDA na unahitaji kuwa na shilingi 1000 kwenye wallet. Maana yake hizi kama mnazo unaweza kufungua account sasa hivi. Na ukishafungua account una TCB mobile app, maana yake unaweza kupata taarifa za uwekezaji na unaweza kufanya uwekezaji kwa kununua au kuuza. Kwa hiyo tunawashukuru.
Leo tuna hafla fupi tu ya kuzindua uunganishwaji wa mitambo ya DSE Hisa Kiganjani na TCB Popote. DSE njia ya uwekezaji ya kuwekeza kupitia DSE, zamani tulikuwa tunapita kwenda kwenye ofisi za mawakala, lakini kupitia Teknohama tumekuwa na app yetu kwa takriban miaka 4 sasa kwa ajili ya kuwarahisishia Watanzania kuwekeza bila kulazimika kwenda ofisini kwa mawakala wetu wa soko. Lakini vile vile kuanzia mwaka jana tumekuwa tunafanya jitihada za kuunganisha Hisa Kiganjani pamoja na mawakala wa malipo waliohalalishwa na Benki Kuu, kwa maana ya kwamba makampuni ya simu, mabenki na integrators mbalimbali. Nia ni kuwasaidia wananchi kuweza kufanya malipo kwa urahisi na vile vile nawezesha Watanzania ambao hata wapo nje ya nchi kuweza kuwekeza bila kulazimika kuwa na namba ya hapa Tanzania. Akiwa na app ya benki kama TCB anaweza kuwekeza moja kwa moja kufanya malipo kupitia Visa na njia nyinginezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.